Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, asante tena kwa kuweza kutupata kabisa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuangazia matukio ya siku za mwisho na kuweza kuamshana kabla hatujachelewa. Basi nipende kualika kama una nafasi, kabla hatujaanza tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Tusamehe tulipoenenda kinyume na mapenzi yako na kuungana na ulimwengu na kushindwa kujiandaa na kuandaa walimwengu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Na masaa haya tunapoenda kulichunguza neno lako, tunaomba Baba yetu ukawe pamoja nasi ili tukutii wewe kuliko mwanadamu. Kuwa pamoja na msikilizaji wangu tokea mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji wangu, nipende kabisa kukualika twende moja kwa moja tuweze kuangalia matukio ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na leo tu tutaangalia kile ambacho Mungu ametuagiza kwa ajili ya kupeleka kwa ulimwengu, na tutakuwa wazi kwa sababu maandiko yametuagiza. Tukimbie kabisa katika kitabu kile ni cha Isaya 58. Kitabu cha Isaya 58, Mungu ametuelekeza kabisa hapa, kama kuna mambo yanaendelea tusinyamaze kimya. Mstari ule wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache. Kama wewe kweli ni mlinzi wa kuta za Yerusalemu, kama wewe kweli unashika kile Mungu alichotuagiza, unapoona mambo yanaenda kinyume lazima uzingatie hili fungu. Anaposema kwamba piga kelele usiache, maana yake mtu yeyote asikunyamazishe. Lakini anasema paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na nyumba ya Yakobo washika kweli dhambi zao. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuwa kimya, lazima tuhubiri kile ambacho Mungu ametuelekeza, na ndio maana tukasoma katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6, ambayo inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Walinzi wa kuta za Yerusalemu, tusiwe na kimya nyakati hizi za mwisho ambapo shetani anafanya kazi kwa umakini mno. Lazima tuwe makini, na kama tunayaona haya tunaendelea kufanya sherehe, wapendwa, hatutaenda kupigwa muhuri wa Mungu. Hatutapokea muhuri wa Mungu kama tunanyamaza kimya tunapoona maovu yanaendelea ndani ya kanisa, ndani ya dunia, na tunashindwa kuelekeza watu kile ambacho Mungu amekwisha kutuelekeza. Kwa hiyo tutaenda kuona kwamba Mungu ametupatia maagizo gani. Kanisa lililopewa ujumbe wa kubeba. Tulisoma katika kitabu kile ni cha Matukio ya Siku za Mwisho. Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 37, au unaweza ukaipata hii nukuu katika Testimony for the Churches, shuhuda kwa kanisa, gombo la 7 ukurasa wa 138. Anasema Waadventista wa Sabato wameteuliwa na Mungu kama watu wa pekee waliojitenga na ulimwengu kwa kutumia upanga mkuu wa ile kweli. Amewakata na kuwatenga kutoka kwenye machimbo ya mafungamano na ulimwengu na kuwaunganisha naye mwenyewe. Amewafanya kuwa wawakilishi wake, naye amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho ya wokovu. Utajiri mkubwa kabisa wa ile kweli uliowahi kukabidhiwa kwa mwanadamu, kwa binadamu. Maonyo ya dhati na ya kuogofya sana yaliyowahi kutolewa na Mungu kwa mwanadamu vimekabidhiwa kwao ili vitolewe kwa ulimwengu. Hebu angalia maonyo makubwa wamekabidhiwa hawa Waadventista wa Sabato. Mwadventista msabato mwenzangu, tumekabidhiwa maonyo ya kupeleka kwa ulimwengu, hasa nyakati hizi za mwisho. Mungu ndio ametuelekeza, hatuna muda wa kupoteza hapa. Hebu tuendelee hiyo nukuu nyingine hiyo hiyo Testimony for the Churches volume 9, ukurasa Huo wa 19 anasema, kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama waangalizi na wachukua nuru. Kwao limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaopotea. Juu yao inang'aa nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi muhimu na nzito sana, utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine yenye umuhimu mkubwa kama hiyo. Hawapaswi kuruhusu jambo lingine lolote kuingilia kati na kuwatenga na jukumu hili. Utaona hizo nukuu wewe mwenyewe kwamba tumepewa kazi kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hasa tupo kipindi cha ujumbe wa malaika wa tatu. Sasa utaona ujumbe wa malaika wa kwanza ndio tumeisha ufunga. Baadhi yetu wanafunga ujumbe huo na hatutakaa kimya, maana tu walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Hebu angalia sasa tulikofikia wapendwa, na hili lazima tulikemee hadharani kwa sababu limetokea hadharani. Public sins. Kama ni dhambi za hadharani lazima ziungamwe hadharani, maana watu wanapata mafundisho gani? Wanajifunza nini? Kwa hiyo haya hatuwezi kuyaacha ili tuweze kuyafumbua watu waweze kuelewa. Kwa mfano, hebu sikiliza hiki kilichoimbwa leo. Leo Waadventista wa Sabato wanakubaliana na Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Hebu sikiliza huu wimbo alafu uone kile ambacho tutakachoenda kujifunza.
Watoto wa baba mmoja hao wasiofahamiana. Baba yao alikuwa ni rafiki mkuu wa Mwenyezi Mungu. Anasimama kama baba yetu, mkuu wa imani duniani. Wakristo wote Waislamu wote tumejengwa kwake.
Watoto wa baba mmoja Ibrahimu, Isaka, Ishmaeli, asili yetu ni hapo. Watoto tuliopotezana kwa muda mrefu, watoto tuliopotezana kwa muda mrefu. Ni wakati wa sisi kurudiana, mipaka tuitoe. Ishmaeli pia na Isaka walishirikiana. Vitabu vyetu vitakatifu vinatueleza haya. Isome Biblia, isome Korani, itakueleza haya.
Ibrahimu alizikwa na wote, Isaka na Ishmaeli. Huonyesha uhusiano mzuri licha ya mama tofauti. Kalebu na Yoshua wote hawa waongoza wa Israeli Kanaani. Wakristo wote Waislamu tukitu kimoja,
Watoto wa baba mmoja Ibrahimu, Isaka, Ishmaeli, asili yetu ni hapo. Vitabu vyetu vitakatifu vinatueleza haya. Isome Biblia, isome Korani, itakueleza haya. Ni wakati wa sisi kurudiana, Vitabu vyetu vitakatifu vinatueleza haya. Isome Biblia, isome Korani, itakueleza haya. Isome Biblia, isome Korani, itakueleza haya. Sisi sote wamoja.
Basi baada ya kusikia ujumbe wa namna hiyo, wewe mwenyewe utaanza kuona kwamba tayari tumeisha ingia kwenye kitu ambacho Mungu hakukipenda. Hebu sikiliza vizuri msikilizaji wangu, ili uone huu ni uasi kama uasi mwingine. Huku ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu kama maelekezo mengine. Kwa mfano, ngoja nikwambie, unapochukua kitabu cha Qur'ani unasema ni kitakatifu, ni cha Mungu, unawahimiza watu wasome hicho kwamba ni Mungu amekiteremsha. Wapendwa, lazima tuwe makini kwa sababu hivi vitu havifanani hata siku moja. Una Biblia na Qur'ani, hivi vitu havifanani. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe mfano ili uone kwamba hivi vitu havifanani na uchague kimoja tu. Na kama tutaamua kuchagua kimoja ambacho Mungu mwenyewe ndio ametupatia, ndio lazima tusimame na hicho. Utaanza kuona wenzetu wameanza kuimba nyimbo hiyo na haitukuzi Mungu, kwa sababu ni wimbo ambao unawaruhusu watu kuingia duniani, muungano wa makanisa. Na hapa nitakueleza tulipofikia ndipo hapo. Hebu ukisoma katika hiki kitabu hicho cha Qur'ani, kitabu cha Qur'ani ile sura ya 6, sura ya 6 101, utaona kwamba yenyewe inaelekeza nini na Biblia inaelekeza nini. Maana Biblia tumekwisha kuisoma na tunaelewa kabisa kwamba inatuelekeza vitu fulani ambavyo sisi tunatakiwa kuvielewa na kuvifuata. Lakini hapa kuna kundi la wenzetu ambao wao wenyewe na ni sehemu kubwa sana wamekubaliana na hiki kitu, na kumbe ni mafundisho ya adui ambayo yameanza kuingizwa ndani ya kanisa taratibu. Sasa walinzi wa kuta za Yerusalemu hatuwezi tukakaa kimya. Qur'ani 6 mstari ule ni wa 101. Anasema, hebu sikiliza inachofundisha. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamakinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu. Sio baadhi yake kavizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu. Sikiliza, inafundisha hapa Qur'ani kwamba Mungu hana mwana, yaani kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Je, unaposoma katika Biblia yako Yohana 3:16 inasemeje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini hiki kitabu ndio kinaonekana kitakatifu. Hebu sikiliza. Katika kitabu hicho hicho, kitabu cha Qur'ani 2:116, uone kile ambacho kinazungumziwa hapo, alafu linganisha sasa kwamba je, hivi vitakuwa ni sawa au kuna kimoja sio sawa? Yaani haviwezi kufanana hata siku moja. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watu waweze kuchagua kipi na sio wasome vyote tu kama kitabu cha kujifunza. Ni Qur'ani 2:116 anasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Hebu ona, wote wanaosema Mungu ana mwana wanaitwa makafiri. Je, hilo ni kweli? Biblia inafundisha hivyo? Kwa hiyo utaanza kuona kabisa kwamba havifanani hata dakika moja. Kwa hiyo ukihalalisha watu wakasome hivyo, tayari maana yake unakuwa umeungana na ulimwengu, kwa sababu unatafuta kitu fulani. Tutaenda kukiona, na ndicho matukio ya siku za mwisho yanatuelekeza hivyo. Hebu tusome tena hapo hapo Qur'ani 5 mstari wa 75, Suratul Maida, sura ya 5 fungu la 75, anasema Masihi bin Mariam si chochote ila mtume tu. Yaani kwamba Yesu sio chochote Hivi kweli Biblia ndio inafundisha hivyo? Wakati Biblia inatueleza kwamba ukisoma Yohana 3:36, Yohana 3:36 kwamba asiyemwamini mwana hana uzima wa milele, lakini yule anayemwamini mwana anao uzima wa milele. Sasa hawa watu lazima tuwapelekee ujumbe wa kuwaonyesha kwamba kuna nuru hii, lakini wenzetu wamemezwa tayari, wanafanya muungano ambao Mungu hauhitaji uwepo. Nasikitika sana kwa sababu ndiyo ukweli, hizi zinaanza kutimia hivyo. Hebu tukimbie sasa tuone kwamba Mungu anasema nini. Uone hii miungano ya ajabu ambayo imefanywa. Miungano hii ambayo imefanywa katika kitabu kile ni cha Pambano Kuu. Pambano Kuu ukurasa ule kabisa ni wa 384 aya ya 5. Anasema, nini kilikuwa chanzo cha uasi mkuu? Ni namna gani kanisa lilivyoanza kujitenga kutoka kwenye usafi wa Injili? Hapa ni kanisa la awali, sikiliza. Ni kwa kufuata na kukubali matendo ya kipagani, kwa kurahisisha kukubalika kwa Ukristo na wapagani. Anasema Mtume Paulo alisema hata katika siku zetu siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Wathesalonike wa pili 2:7. Katika kipindi cha uhai wa mtume kanisa lilisalia safi kabisa, lakini kuelekea mwishoni mwa karne ya pili makanisa mengi yalijichukulia utaratibu mpya. Anasema usafi na utakatifu wa kwanza ulitoweka, na kadri wanafunzi wazee walivyopumzishwa makaburini mwao, watoto wao na waumini wapya wasiojali, wasioona na kutambua walisonga mbele na kuumba kazi kwa mtindo mpya. Anaendelea kusema anasema ili kupata waumini, kiwango kikuu cha imani ya Kikristo kilishushwa na mapokeo yake. Wapagani walifurika wakimiminika kanisani, wakiwa pamoja na desturi na matendo na sanamu zake. Anasema kadri dini ya Kikristo ilivyopata fadhila na msaada wa watawala wa serikali, ndivyo ilivyojulikana na kukubaliwa na watu wengi sana, wakiwa katika muonekano wa Wakristo. Lakini wengi walibakia katika msingi wa asili wa wapagani, hasa wakiabudu sanamu zao kwa siri. Hebu sikiliza mpendwa, wengi waliigiza. Kwa sababu gani? Hapa tunaona kwamba leo Kristo, leo injili ya kweli inaunganishwa na wapagani, injili ya kweli inaunganishwa na upagani. Tunaona kwamba hii injili Mungu ametuelekeza namna ya kuipeleka. Hatutakiwi kabisa kuridhiana kwa sababu tunatafuta waumini. Mungu amelikataa hilo. Anachotaka ni ukweli uhubiriwe, unaochoma, unaokata, watu wauelewe. Na ndiyo maana hapa nabii anasema kwamba kwa sababu watu wanahitaji kupata waumini, na hiyo siyo injili. Kwa sababu tu ya kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu ilikuwa ni kazi ya Wamafarisayo, kwamba wanamzunguka tu katika pembe za njia kumfanya mtu mmoja kuamini kile ambacho walikuwa wanakitangaza, lakini kumbe hajui kweli. Wapendwa, hiyo sio injili ya Kristo. Hebu tuendelee hapa, anasema nini? Anasema katika ukurasa ule wa 386 aya ya pili, anasema gazeti kiongozi la serikali, kitabu hiki cha Pambano Kuu, likizungumzia hali ya sasa ya wanaojidai mbele ya ulimwengu kuwa Wakristo, lilisema kanisa kwa upofu linaruhusu roho ya ulimwengu na linabadilisha mitindo ya ibada yake ili kuendana na mahitaji ya sasa. Angalia kwamba kanisa linaruhusu mitindo ya kipagani ili iendane na ulimwengu wa leo ili kuvuta waumini. Sasa hicho Mungu amekikataa, na ndio maana Waadventista wa Sabato ni watu waliotengwa ulimwenguni, waliotengwa kutoka gizani, waipeleke hii nuru kwa ulimwengu. Kwa hiyo hawatakiwi kwa vyovyote vile kuungana kwa namna hiyo, maana Mungu wetu amekataa. Anaendelea kusema Sasa kanisa linatumia vilivyo mambo yote yanayoweza kuifanya dini kuwa ya kuvutia kama vitendea kazi vyake. Ndicho kinachoendelea hicho. Hebu angalia tulikofikia. Hebu angalia tena hii video moja ambayo utaona kwamba kanisa limeanza kuungana na ulimwengu. Wapendwa, kama tutaungana na ulimwengu ni dalili kabisa ya mwisho kwamba kanisa tumeungana na ulimwengu, na huu tutakuja kusoma, maana tumesha msoma pembe mdogo tukaelewa ni upapa. Tutaangalia kusudi lake ambalo ndilo tutakuja kuona kwamba lengo la kufanya hivi muungano wa makanisa ni nini? Nini kinachotafutwa? Ni ibada fulani iliyoko mbele yetu ambayo ni ya kuabudu siku moja ambayo Mungu hakuiweka. Tutaiangalia mbele ya safari ya amri ya Jumapili iko mbele yetu. Hebu sikiliza hii video.
Viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba jijini Mwanza wamesema wataendelea kushirikiana na waumini wa dini ya Kiislamu katika nyanja zote ili kudumisha umoja na mshikamano baina yao. Sharifa Suleiman na undani wa habari hii.
Katika viwanja vya kanisa la Wasabato Kirumba, hapa ndipo sala ya magharibi iliposwaliwa na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliopo wilaya ya Ilemela, na imefanyika hapo baada ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuamua kuwapatia futari waumini wa dini ya Kiislamu baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza kwa niaba ya mchungaji Yusuf Lutonja wa kanisa hili, Mchungaji Samuel Majenga anayeshughulika na malezi ya kiroho anasema kwa kutambua umuhimu wa funga kwa waumini wa dini ya Kiislamu wameamua kujumuika pamoja kwa kuwa wanaabudu Mungu mmoja.
Katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani ni muhimu sisi kutoa chakula kwao, ni muhimu kujumuika nao, ni muhimu kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za ibada ili ibada yao iwe njema na yenye kibali machoni pa Mungu.
Wazee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba wanaona suala la kuhubiri umoja na amani ni la kila muumini.
Waumini wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali tunatakiwa tushirikiane, kwa sababu ni katika kushirikiana tu ndio mambo yetu haya ibada yataenda vizuri.
Tusibaguane Watanzania, tusibaguane kwa misingi ya ukabila, udini.
Shehe wa wilaya ya Ilemela Mwamba Hussein Mwamba akitoa shukurani kwa niaba ya waumini wa dini ya Kiislamu anasema hii inaonyesha wazi Watanzania ni wamoja licha ya kutofautiana dini zao.
Lengo na makusudio ni kuwafanya Watanzania wote wawe kitu kimoja. Tutagawana na tutatengana kiimani, kila mmoja atabakiwa na imani yake na utaratibu wake wa kuabudu, lakini katika mambo ya kijamii tumeona tushirikiane kwa pamoja ili tuwalete Watanzania kwa pamoja.
Huku baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakipongeza kwa jitihada za kanisa kuwapatia futari waumini hao.
Ina maana kila mwaka huwa wanatufuturisha, ina maana kwa upendo tuliokuwa nao tunaishi vizuri, tunasaidiana kwa hali na mali.
Kwanza ni moja katika kujenga udugu, ni moja katika kuunganisha, kuweka kwamba Watanzania tuko wamoja.
Ni utaratibu uliowekwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba kuwapatia futari waumini wa dini ya Kiislamu kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Basi wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba kanisa limeungana kabisa na ulimwengu, na wakati Mungu amezuia, Mungu amekataza. Soma hiki kitabu ni cha Ujumbe wa Mwisho, Ujumbe wa Mwisho ukurasa wa 91, ila hii nukuu ipo kwenye Pambano Kuu, lakini utaipata kwenye hiki kitabu kinaitwa Ujumbe wa Mwisho, ipo kwenye Pambano Kuu. Anasema wakati wale wanaodai kuwa watu wa Mungu wanaungana na ulimwengu, wakiishi kama wanavyoishi na kujiunga pamoja nao katika anasa zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinatoa sauti nyororo na wote wanatazamia mbele kwa miaka mingi ya mafanikio ya kidunia, ndipo kwa ghafla kama umeme umulikavyo kutoka mbinguni, mwisho wa njozi zao za matarajio na udanganyifu utakuja. Sikia sherehe hiyo, Ramadhani, mwezi mtukufu. Wapendwa, tunapotoa haya sio kwamba tunamchukia mtu, tunaeleza kile ambacho ni ukweli. Huu ulikuwa ni mwezi ambao ndio kitabu hiki kilishushwa.
Sasa maana yake hawa wamekubaliana na kwamba Mungu hiki kitabu alikileta, na hili somo tutakuja tuliangalie tena mbele baadaye, tutakuja tuone baadaye, maana tumeisha soma somo huko Sabato ya kweli ni ipi. Tuliangalia historia ya makanisa fulani fulani ambayo tukaangalia kwamba yalianza lini. Sasa hapa tu, yani maana yake hawa wamekubali kwamba hiki ni kitabu cha Mungu, na wakati sio kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu ni kimoja tu, Biblia, maandiko matakatifu ndio kimeshuka, na hicho tutakieleza baadaye ili watu waweze kuelewa. Hebu sikiliza hii nukuu, maana tunapoyasema haya watu bado watachukia, hawataki kufunuliwa zile kweli. Mpendwa, amka, usimtegemee mtu dakika hii ya mwisho, maana hata unaowategemea utashangaa baadaye wanaungana kabisa na kule ambako hukudhani. Kama tunavyoona mambo yanavyokuwa. Ajiponye nafsi yako. Tumekwisha kutoa hilo somo. Anasema hivi, ni wakati wa kujiponya nafsi yako kikweli kweli. Usitegemee kiongozi wala mtu. Jiponye nafsi yako. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 389 aya ya kwanza. Anasema wakati walimu waaminifu wanapoeleza neno la Mungu kinaganaga, anasema wasomi na wachungaji wakijidai kuyafahamu maandiko hushutumu na kukanusha hadharani fundisho kuu kwamba ni la uzushi, na hivyo huwageuzia mbali watafutaji wa ukweli. Kama isingekuwa kulewa kwa ulimwengu usio na matumaini kwa mvinyo wa Babeli, watu wengi sana wangesadikishwa kuwa na hatia na kuongolewa na kweli zilizo wazi na zinazokata za neno la Mungu. Lakini imani ya dini ilionekana kuchafuliwa na kuvurugwa sana kiasi kwamba watu hawajui waamini kipi kama ukweli. Oh, sikiliza, Waadventista wa Sabato wanasema dhambi ya kutotubu kwa ulimwengu inalala mlangoni mwa kanisa. Mpendwa mtazamaji, kama hautachukua nafasi kutafuta hizi kweli, ukitegemea mtu, wapendwa, zamu hii na hatuokolewi kwa makundi, tunaokolewa mtu mmoja mmoja, kila atakayekiri, na hasa dakika hizi za mwisho. Mpendwa, ni wakati wa kuitafuta kweli binafsi, kweli peke yako, maana ulimwengu unaonekana umekubali kabisa tayari kuiacha kweli. Na ndani ya kanisa kuna watu wengi, kundi kubwa. Yesu Kristo aliona katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 na 14. Yesu anasema, ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. The way that leadeth to destruction was very wide, ilikuwa pana. Lakini anasema na wengi wanapita njia hiyo, wapendwa. Na ni kweli hata sasa hivi wengi wapendwa wanachagua njia hiyo pana. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie tuchague, maana tunachagua mpendwa. Tumepewa maelekezo ya kuchagua. Lakini anaona Yesu Kristo katika kipindi chetu njia nyembamba, fungu la 14, Mathayo 7:14, anaona njia nyembamba imesonga sana, anasema waionayo ni wachache. Very few that are passing the way that leadeth to life. Wanaopita njia inayoongoza kwenda uzima ni wachache. Wapendwa, hata kama ni wengi wataamua kusalimu amri, kuungana na upagani, kuungana na mafundisho ambayo hayamo ndani ya maandiko matakatifu, kuungana na mafundisho ambayo hayamo kwenye msingi wa Waadventista wa Sabato, msingi wa matengenezo ulioanzishwa. Baada tunaona leo nabii anatuambia wana matengenezo walipokufa, ndio leo utaona mambo yalivyonyanyuka kuwa mengi. Hata mwana matengenezo mmoja Martin Luther akifufuka leo akaona yanayoendelea atashangaa, kwa sababu imani ya wengi imeshuka. Leo watu wanatetea maovu wanayaita mema, na ndio tupo hicho kipindi. Amka mpendwa, usimtegemee mtu. Rafiki yangu, hata ambaye huifahamu kweli, bado hujaijua kweli, endelea kuwa mvumilivu. Tutayafunua haya mambo wazi pasipo kuogopa, japo ndiyo yalifanya wenzetu wakalala katika kweli. Wapendwa, waliozungumza haya katika kweli wenzetu, historia yao tunaisoma, nini ambacho walifanyiwa. Tusiogope hayo, maadamu tu tunafahamu asubuhi njema tutafufuliwa. Kwa hiyo tusimamie kweli, hata kama tutatengwa na ulimwengu, Tutatengwa na kanisa. Na unaposema kutengwa na kanisa haimaanishi kutengwa na kanisa la Mungu. Wapendwa, unapozungumzia unajua leo hata tafsiri tutayaangalia haya mambo baadaye, tutayaona vizuri mbele ya safari. Hapa tu tumeangalia kwamba ni jinsi gani tunatakiwa tukae kwenye kweli. Usimwangalie mtu, haijalishi hata kama unaenda naye wapi, hata kama upo naye karibu kiasi gani, simama na kweli maadamu tu imeandikwa ni kweli. Simama na hiyo kweli mpendwa. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari kile ambacho Mungu ametuelekeza. Simama imara, simama katika kweli, usimwangalie mtu, kimbia peke yako, jiponye nafsi yako dakika hizi za mwisho. Tutayafunua haya mbele zaidi. Tumwangalie pembe mdogo ambao tulijifunza upapa, nini lengo lake la kufanya sasa hivi mpaka hata ndani ya kanisa ameingia huyu adui wa siri, ili kuweza tu kuunganisha kanisa na ulimwengu. Tutaona, tutaliangalia kanisa la Mungu la kweli halitakubali kuungana na ulimwengu au muungano huo wa kipagani. Mungu akubariki na Mungu atuhurumie na Mungu awahurumie. Tuwaombee hao wanaoungana waache huo muungano mbovu kabla hawajachelewa. Basi nikualike, kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tukapata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Masaa haya tunasema asante kwa kutufunulia kweli zako za msingi na za muhimu, hasa nyakati hizi za mwisho. Tusamee tulipoenenda kinyume na mapenzi yako, tulipoungana na upagani, tulipoungana na mafundisho ambayo sio msingi ya wana matengenezo, misingi ya mitume na manabii. Oh Yesu, tunaomba utuhurumie. Hao ndugu wapendwa ambao wamekubali kabisa kuungana na mifumo ya ulimwengu huu ambayo haijikiti kwenye maandiko yako. Oh Bwana, tunawaombea, tunawakumbuka pia. Endelea kuamsha, waonyeshe dalili za nyakati, jinsi tunavyotakiwa kukimbia kutoka ulimwenguni na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kuwa pamoja nasi Baba yetu tunapoendelea kujifunza na masomo mengi mbalimbali. Tulinde na kutuongoza, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.